Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, dau mardakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Katika dawa alizotuachia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatibu wagonjwa wetu ni kutoa sadaka, kuwasaidia maskini, kuwasaidia mayatima na kuwasaidia wajane na kila asiyekuwa na uwezo. Hakika ya sadaka ni kinga kubwa ya kila balaa na inayotuhifadhi na kila shari. Na vile vile sadaka ina malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, tufanyeni wengi wa kutoa sadaka, tuweni wakarimu kuwasaidia wasiojiweza, na wala tusiwe mabakhili na wachoyo. Hakika sifa ya ubakhili ni sifa mbaya kwa Muislamu. Mwenyezi Mungu atufahamishe haya tuliyoyasema. Kila mgonjwa Mwenyezi Mungu ampatie shifa ya haraka, na kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.